Is Rigathi Gachagua actually spoiling for the DP? He said that, and I quote, "Mulewe kabisa, leweni, serikali yangu itawapatia polisi kuwapeleka nyumbani."
Na hii ni historia ya Kenya. Wewe ndio candidate wa kwanza wa kutafuta kiti cha rais na kuuliza Wakenya, tukichukua serikali mungetaka tuwafanyie nini? It is the first time it has happened in the history of this country. Your Excellency, wakati uliniuliza nikuje nikusaidie kutafuta kura na kuunda serikali na baadaye kukusaidia, ulinipatia jukumu ya mambo ya uchumi na ukaniambia tushikane nao viongozi wengine na tuanze kupanga mikakati wakati huu, hata kabla hujachaguliwa, ndio ukichaguliwa kutoka day one kazi ianze ya kubadilisha uchumi na kubadilisha maisha ya Wakenya. And I want to report to you and the people of Kenya that ya kwamba hii kazi imeanza tukiwa nao viongozi and the economic team.
If you like these daily news updates, kindly like, subscribe.
Na saa hii mambo ya guaranteed minimum return ya kahawa, majani chai, maziwa, mchele, miraa na vyakula zingine zote inaendelea. Na hii kikao cha leo, yale maoni tumechukua tutaongeza, na within the next 1.5 months tutakuwa na bei ambazo ndizo zitatumika katika serikali yako ya guaranteed minimum return. Mkulima akilima mazao yake anajua atapata nini, na hiyo kazi inaendelea. Your Excellency, mambo ya cost of animal feeds tumeweka wataalamu tayari, kazi inaendelea. There is a team imeenda Uganda na ingine Tanzania, tujue ni kwa nini bei ya animal feeds yao iko chini, ndio tukuje tujumlishe na yale maoni yako, so that by the time you take over government, within the first 3 months bei ya animal feeds imeenda chini. So hiyo kazi inaendelea. Your Excellency, mambo ya biashara fund na vile Governor Kabogo amesema ni kweli, kama hapa Kiambu pesa inatakikana mingi hapa kwa sababu almost everybody here in this county ni mtu ya biashara. Na Governor Kabogo, vile umesema tuko wengi kwa sababu ya kubarikiwa si kitanda. Mama moja alikuwa nyuma yako akasema hata kitanda hatuna shida naye.
If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share.
Ama tuko shida naye. So that is true, na tunataka kuomba viongozi wote wasaidie watu yao kuanza kujiunga kwa SACCOS, kwa sababu hii pesa huwezi kopa binafsi. Muanze kuwasaidia wafanyabiashara kutengeneza SACCOS, ndio by the time hii 50 billion President Ruto anataka kutuwekea, watu ya Kiambu mkuwe mbele. Tumekubaliana neguo.